Na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi, maana yeye anaweza. Haleluya! Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Oh, uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe.
Shangilia Mungu wa mwanzilishi kwa nafasi aliyokupatia jioni ya leo. Oh, uinuliwe Yesu, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Uinuliwe Oh, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Mungu mwenye
Uinuliwe Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Baba mwenye uwezo, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Masia, uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Masia, uinuliwe Baba, uinuliwe Baba, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Uinuliwe Masia, yale umetenda makuu kwetu, uinuliwe Baba. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana. Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Mungu mwenye uwezo, uinuliwe Bwana.
Katika Matendo 16:16.
In the book of Acts of 16, verse 16, one woman has spirit of divination.
Mama mmoja ana pepo za uaguzi. Hawa ni watu wa Mungu wanaohubiri habari njema.
These are servants of God preaching good news.
Hawa ni watu wa Mungu wanaohubiri.
These are servants of God preaching good news.
Kinasema akafanya hivyo siku nyingi.
It says she did that for many days. What?
Akafanya hivyo siku nyingi.
She did that for many days.
Kuinua siku nyingi.
Uplifting for many days.
Hawa ni watu wa Mungu hawa.
These are servants of God.
Wanahubiri habari njema ya Kristo Yesu mwana wa Mungu.
They are preaching the good news of the Jesus Christ.
Wasikieni.
Hear them.
Hawa ni watu wa Mungu.
These are servants of the Most High God.
Yeye hajaokoka, hajapona, lakini kule kutopona kwake hakumfanya asisikilize akina Paulo, kwa vile yeye hajaokoka.
She is not saved, she has not been healed, but her not being healed, listening to Peter and Paul, because she has not been saved.
Hawa ni watu wa Mungu hawa.
These are servants of the Most High God.
Wasikieni.
Hear them.
Paulo akasimama akasema, na mama huyu anayeinua bila kuchoka, anayepokea bila kuchoka, wewe pepo wa uaguzi, kwa jina la Yesu umutoke mama huyu.
Paul stood and said, and this woman who uplifts without getting tired, who receives without getting tired, you spirit of divination, in the name of Jesus, come out of her.
Akapona, akawa mzima kwa jina la Yesu.
And she was healed. And she was healthy once again.
Hakufanya hivyo na kusitasita. Hakufanya hivyo na kusitasita.
She did not do that while hesitating.
Haya, tumalize na Waebrania tukaomba.
Let's finish with the book of Hebrews.
10:38-39.
Hebrews chapter 10, verse 38 and 39.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Now, the just shall live by faith. But if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao.
He says we are not among those that draw back.
Ulipokuwa miongoni mwa wasitao tu ukasema vinaenda wapi?
If you are among those who draw back, you asked, where are they going?
Zaka zangu hapana, sitapeleka tena.
I will not take my tithe there anymore.
Oh, umesita.
You are drawing back.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, kinasema chuo mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.
Oh, you are drawing back. It says the scripture, you are cursed with a curse because you are robbing me.
Ulikuwa huibii mwanadamu,
You are not robbing man.
utie adabu mwanadamu, unatia adabu Mungu.
You are not punishing man. You are punishing God.
Amen.
Amen.
Maana tunamtumikia Mungu, si mwanadamu.
Because you are serving God, not man.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu ndiye anayebariki kazi zetu na mashamba yetu na mavuno yetu.
And it is God who blesses our works, our farms, our harvest.
Ni shetani muongo kwa jina la Yesu aliyetia kusita kwa watu wa Mungu, na ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu, na ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Is the devil who is lying to you, who gave you to draw back, and is defeated in the name of the Lord Jesus. And is defeated in the name of the Lord.